Leo mashabiki wa Simba wamepigwa na kitu kizito baada ya timu yao kukubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa maafande wa Tanzania Prisons katika mchezo wa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo timu ya Simba ilikuwa mwenyeji katika mchezo huo na mechi ilipigwa katika dimba la Morogoro pale Jamhuri, na mchezo mpaka dakika 90 zinakamilika, timu ya Simba ikakubali kichapo cha goli 2-1. Magoli ya Tanzania Prisons yalifungwa na Mbangula, lakini kwa Simba goli lao la kufutia machozi likafungwa na Fabrice Ngoma. Sasa Ahmed Ally, yeye ni afisa habari na meneja mawasiliano wa klabu ya Simba, baada ya mchezo huo kumalizika akaandika katika Instagram yake kwamba siku mbaya kazini, pamoja na kupambana kwa wachezaji wetu, lakini bahati haikuwa yetu na ubora wa mpinzani umeamua matokeo. Hongera Tanzania Prisons, sisi tunarejea kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha mapungufu yetu, mapambano yanaendelea. Aliandika hivyo Ahmed Ally. Sasa tujikumbushe tu kikosi ambacho kilianza katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa Simba, golini alisimama Aishi Manula, lakini kulikuwa na Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Enoch Inonga, Kennedy Juma, Babacar Sarr, Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Freddy Kouablan, Chama pamoja na Kibu. Hiko ndo kikosi ambacho kilianza kwa upande wa Simba na Simba kukubali kichapo cha goli 2-1.